Kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu, mwenye injili ya milele awahubiri hao wakao juu ya nchi, kwa kila taifa na kabila na lugha na jamaa, kwa kila taifa na kabila na lugha na jamaa. Akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu mtukuzao, maana saa ya hukumu, hukumu yake imekuja. Akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu mtukuzao, maana saa ya hukumu, hukumu yake imekuja. Msujudie aliyeziumba mbingu na nchi na bahari na chemchemi za maji. Kisha na mwingine malaika wa pili naye kafuata akisema, umeanguka, anguka Babeli, mji ule ulio mkubwa, ulowanywesha mataifa yote mvinyo ya ghadhabu ya uasherati wake. Mataifa yote mvinyo ya ghadhabu ya uasherati wake. Akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu mtukuzao, maana saa ya hukumu, hukumu yake imekuja. Akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu mtukuzao, maana saa ya hukumu, hukumu yake imekuja. Msujudie aliyeziumba mbingu na nchi na bahari na chemchemi za maji. Na mwingine yule malaika watatu akawafuata akisema tena kwa sauti kuu, mtu awa yeyote akisujudu huyo mnyama, naye atakunywa katika mvinyo ya ghadhabu ya Mungu, naye atakunywa katika mvinyo ya ghadhabu ya Mungu. Akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu mtukuzao, maana saa ya hukumu, hukumu yake imekuja. Akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu mtukuzao, maana saa ya hukumu, hukumu yake imekuja. Msujudie aliyeziumba mbingu na nchi na bahari na chemchemi za maji. Akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu mtukuzao, maana saa ya hukumu, hukumu yake imekuja. Akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu mtukuzao, maana saa ya hukumu, hukumu yake Na bahari na chemchemi za maji. Msujudi aliyeziumba mbingu na nchi na bahari na chemchemi za maji. Msujudi aliyeziumba mbingu na nchi na bahari na chemchemi za maji. Msujudi aliyeziumba mbingu na nchi